Duniani mzima viongozi wakitawala wanapeana uongozi baadaye kwa watoto wao, watoto wao pia wanatawala. Kama wazazi wao walikuwa president, akitoka mtoto wake pia naye anaingia. Sio ati Afrika peke yake, hata paka Ulaya ufalme wanapeana hivyo, uongozi hivyo hivyo. Aya, pia naye Amerika tumemwona Bush Junior, sijui Bush Senior, yani uongozi tu imekwanga hivyo. Na sasa hebu tuangalie mtu mwenye alikuwa ametoa uongozi mzuri sana Uganda. Ijapokuwa wazungu walitumia media kuharibu jina ya huyo kiongozi. Huyo kiongozi ni Idi Amini Dada. Idi Amini Dada alitetea Waganda, na Waganda wengi wenye sahii wanajivunia mali na wanajivunia kuwa Waganda walipata mali through Idi Amini Dada. Na Idi Amini Dada hakuwa anaangalia kabila yake, alikuwa anaangalia Mganda. Mtu yote mwenye Mganda aligawanya mali sawa. Alipokonya mali nyingi, alipokonya mali nyingi Wahindi, akapeana Waganda. Duka nyingi, biashara mingi, akapeana Waganda tu, sio ati jamaa yake peke yake. Na ukikuja kuangalia barabara nyingi hata Kampala ilijengwa na Idi Amini Dada. Kambi nyingi za kijeshi ilijengwa na Idi Amini Dada. Idi Amini Dada alikuwa ako na maoni mazuri na nchi ya Uganda, haswa kwa Waafrika wa Uganda. Sasa shida ile ambayo ilitokea, yeye alikuja kuozana na wazungu hawa hawa wazungu. Vile saizi wazungu wanamuona president wa Burkina Faso kuwa ni mtu mbaya, anatakana atuauliwe, ndio vile vile wazungu walikuwa wanaonea Idi Amini Dada. Sasa Idi Amini Dada alijaribu kung'ang'ana na hawa wazungu, na ijapokuwa wakati huo media ilikuwa inakontroliwa na wazungu, hata mpaka sasa hivi kitu kama BBC, kenye BBC nasema ndio watu wote wanaamini. Sasa BBC, ile report BBC ile walikuwa wanaongea, hata kama ni propaganda ambayo wazungu walikuwa wanapanga huko, kwa sababu Idi Amini Dada rasilimali ya Uganda alikataa ichukuliwe na wazungu, na hiyo kitu ilichoma wazungu roho zao zaidi, ndio wakaanza kumpaka matope, kila aina ya matope. Na Idi Amini Dada alikuwa ni mtu ambayo ni mzalendo. Hata kama Waganda wangempa mtoto wake uongozi, baada ya Museveni angepewa mtoto wa Idi Amini Dada akuwe ndio kiongozi wa Uganda, Uganda ingekuwa inaendelea vizuri sana. Okay, kwa leo ni hayo tu. Kiongozi kweli akifanyia watu mema, mnaweza kulipa hiyo mema kwa kupeana mtoto wake pia uongozi. Mimi naona mtoto wa Idi Amini Dada angepewa uongozi ya Uganda, Uganda ingeendelea mbele. Leo ni hayo.